Ikujenge, ikikujenga mpe mtu na yeye ikamjenge. Yeyote aliyezoea kubeba matofali hata siku moja hawezi kushangaa harufu ya simiti. Ndugu wa mume sio ndugu, labda wakione chakula ndani. Mwanaume anayejua kupika haulizi mbona sufuria hii ni kubwa, sawa tu na mwanamke hawezi kuuliza aina ya mwiko, kwake mwiko ni mwiko tu. Kutafuta haki bila usawa ni sawa na kijana kumshika mzee anayemkaba mzee aliyeshika mkongojo. Ikiwa refu inashuka na ikitanuka inabana. Tafakari. Mimi naitwa Silvester Kisia. Mbwa alikuwa mwaminifu sana kwa mwanamke huyu kiasi kwamba alikuwa akimwachia mtoto wake na kwenda popote alipohitaji. Mara zote alirudi na kumkuta mtoto wake amelala fofofo mikononi mwa mbwa. Siku moja jambo la kusikitisha lilitokea. Mwanamke huyu kama kawaida alimwacha mtoto mikononi mwa mbwa huyu mwaminifu na kwenda sokoni. Aliporudi aliona tukio la kusikitisha na kulikuwa na msiba mkubwa. Mtoto hakuwepo kwenye kitanda chake, nguo zake zilikuwa vipande vipande, huku kukiwa na madoa ya damu chumbani kote. Kwa mshtuko, mwanamke aliyeogopa alianza kumtafuta mtoto. Mara akamwona mbwa mwaminifu akitoka chini ya kitanda akiwa ametapakaa damu kila mahali, akiramba mdomo wake kana kwamba alikuwa amemaliza kula chakula kitamu. Mwanamke huyo alikuwa na uhakika kwamba mbwa alikuwa amemla mtoto wake. Bila kufikiria sana, alimpiga mbwa kwa ukuni mpaka kufa. Ndipo uchunguzi ukaendelea angalau kupata mabaki ya sehemu ya mwili wa mwanaye. Nyuma ya kitanda kulikuwa na mtoto huyo ambaye alikuwa uchi na akicheza cheza kwenye kapeti chini ya kitanda. Pia mwanamke huyo aliona mwili wa nyoka aliyekuwa amepasuliwa vibaya. Ilikuwa vita vikali kati ya nyoka na mbwa. Mbwa alipigana ili kumlinda mtoto asidhuriwe na nyoka mkali. Alikuwa amechelewa sana kurejesha amani kwa sababu ya kukosa subira na hasira. Alikuwa amemuua mbwa mwaminifu ambaye hakuwa na kosa lolote. Ni mara ngapi tunawahukumu watu kwa maneno makali na kueneza uongo kuwahusu kabla ya kuchukua muda wa kutathmini athari zitakazojitokeza? Pata muda kwa uchunguzi kabla ya kufanya maamuzi. Unaweza mpoteza mtu au kitu cha thamani kwa sababu ya kutofikiria kwa kina. Wahenga walisema, fikiri kabla ya kutenda. Mara zote kuwa na subira na epuka makosa ambayo yanaweza kukuangusha. Amini amini nawaambieni, a mission of a clockwise moment is equal to a mission of anti-clockwise moment. Yeyote aliyezoea kubeba matofali hata siku moja hawezi kushangaa harufu ya simiti. Mimi naitwa Silvester